Haya basi, patanisho. Yule ambaye ningependa tumpatanishe anaitwa Ann Jepkorir. Anasema naomba kupatanishwa na mume wangu. Mume ama mke? Anaitwa Ann. Oh, mume wake. Okay, sorry. Mume wake anaitwa Ann Jepkorir anasema angependa kupatanisha na mume wake. Akisema niko na watoto wawili, nasikia kuadapt how juu life imekuwa hard. Gidi, please nisaidie. Okay, Bi Jepkorir, tunakupigia simu sasa hivi uweze kutueleza kilichotokea na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo, kitengo cha patanisho. Kwa hivyo tafadhali naomba uweze kushika simu yetu pale ili tuweze kuzungumza. Anasema kuna watoto wawili na anasema anasikia kuadopt. Sijui mume wake amefanya nini. Kwa hivyo Jepkorir, tafadhali shika simu yetu tuongee kidogo hapa na tuone vile tunakusaidia. Halo?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Jamani, nini imetokea hapo tena? Wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu kumpigia tena. Sikia anasemaje. Tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo Bi Ann Jepkorir. Halo?
Hello.
Yeah, Jepkorir, habari gani?
Hello. Mzuri sana.
Umeamka vizuri eh?
Nimeamka poa.
Yaani mume wako ametoweka na amekuachia watoto wawili eh? Ameenda wapi?
Sijui mahali penye yako saa hizi. But vile the last time yenye niliongea na yeye alisema ako Nairobi, na hiyo Nairobi hataka kuniambia juu alitoka akienda na hakuniambia naenda Nairobi, but after sometimes nikamuuliza kwani uko wapi?
Alitoka
Akasema niko mbali. Mbali wapi? Nairobi. Nini tena? Hakutaka kuniambia. Na since then hataki kushika simu yangu.
Kwani mlikuwa mmekosana kabla aondoke?
Hatukukosana Gidi. Unajua kukosana kwetu tulianza, niko na watoto wawili. Sasa mtoto wa kwanza nilijifungua, then nikapata mimba mwingine haraka. Sasa from that time akakuwa na hiyo rejection ya mtoto, alafu akakuwa na hiyo pain. Sasa hiyo pain inakaa haijaisha, then anakataa sasa responsible kwa watoto.
Pain unamaanisha nini? Pain ya nini? Kwa nini? Kwa sababu ulizaa haraka. Ulizaa baada ya muda gani?
Mtoto huyo mwingine alikuwa about 5 months. Sasa nimebeba mimba mwingine.
Baada tu 5 months ukapata mimba nyingine. Na yeye hakuwa anatarajia.
It seems hakuwa anatarajia, juu aliniambia mimi sitaki hiyo, I'm not, siwezi accountable na hiyo mimba. Sasa ikafika wakati yenye alikuwa ananipressurize akaniambia kama unataka tuelewane utoe huo mimba. Sasa nikaambia hakuna vile ndajirisk nitoe mimba, labda nikufa, alafu huyu mwingine nani atanilelea? Sasa yeye sasa vile niliambia siwezi toa mimba, akaniambia count me out of your life. Nikaambia ni sawa.
Na sasa anakulaumu ilhali nyinyi wawili ama hapo awali alikuwa amekushawishi ama alikuwa amekuuliza labda uanze kutumia family planning wakakataa.
Sio hivyo. Sasa vile nilijifungua mimba ya kwanza tukakaa, sasa tukakaa kidogo. Sasa yeye alikuwa mbali kidogo. Sasa time yenye alirudi kuangalia mtoto after nimejifungua, hakuniambia chochote, naye mimi sikufikiria hata naweza beba mimba, cause hata hiyo mimba nilijua after nikiwa na around 3 months. Sasa nikasikia tu signs, nikasikia signs. Sasa vile nilirealize niko na mimba, ndio nikaambia yeye, it was around sasa inaelekea 4, nikaambia inakaa niko na mimba mwingine. Akaniambia sitaki na sitaki nisikie mambo kama hayo. Lakini sasa vile aliniambia count me out of your life, mi nikamwacha na nikajinyamazia na nika press on life na nika hustle tu pole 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 mpaka sasa nikajifungua huyu wa pili. Nikakaa nikakaa, sasa the time yenye alikuja kuwa na mtoto, ilikuwa mtoto alikuwa na 9 months huyu wa pili. Akaanza sasa kurudi rudi. Sasa nikaambia ulitupunish, ukatureject mpaka saa hizi. I have been struggling up and down na hutaki kujua. Ukasima simu yako, simu yake haiko ikiingia, nikimpigia haingii, nikipigia na mwingine inaingia, akisikia ni sauti yangu anakata simu.
Ama huenda ikawa hakuwa anaamini huyu ni mtoto wake, labda alikuwa na shuku ni kama ulienda kando.
Sasa mimi niliambia yeye kama unaweza kuwa unashuku unaweza kuja uangalie mtoto wewe mwenyewe. Sasa vile alirudi after hiyo 9 months, akapata mtoto, akaona mtoto mpaka sasa akaanza kulia. Sasa nikaambia unalia nini? Akasema nasikia tu uchungu, kumbe karibu ni uwe mtoto wangu.
Kwa hivyo huenda hakuwa anaamini. Kwa hivyo aliona mtoto anafanana na yeye.
Akaanza kulia. Anyway, usijali, wacha nijaribu kumpigia simu nisikie anasemaje na tuone kama tunaweza kusaidia, sawa?
Lakini Gidi, unaona kitu yenye naniudhi kwake sana ni madharau. Ni mtu mwenye anaweza nyamaza the whole month, 2 months bila kutuma chochote. Sasa ukimuuliza anasema sina pesa, sina pesa, ama maybe akwambie pesa yenye nilikuwa nayo nilimpea brother yangu. Sasa naambie si at least hata ungetugawia hata mimi nipate ya watoto because I'm so si, mi si yuko demanding sana. Anasema mimi na hustle, brother yangu is more important than anyone. Sasa ninanyamaza nashindwa hii ni maisha gani?
Okay, usijali tuli.
Alafu mkiwa na yeye hata kama mko kwa nyumba haezi ongelea anything, ananyamaza tu. Kazi yake ni kunyamaza mpaka wakati atatoka.
Haya, tulia hapo kidogo, acha nimpigie simu, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu, tulia kidogo tu. Haya, tunaendelea na patanisho ambapo sasa hivi ningependa kumpigia bwana anaitwa Bwana Mike, kulingana na vile nimepata ujumbe wake hapa, anaitwa Bwana Mike. Kwa hivyo ningependa kujua yeye na anasemaje na ni kwa nini
Please enter your complete PIN number.
amemtenga mke wake pale. Kwa hivyo tafadhali Bwana Mike, tuwaomba ushike simu yetu ili tuweze kuzungumza hapa Radio Jambo na tuone vile tunaweza saidia.
The number is current.
Alo Mike.
Yes. Yeah.
Habari asubuhi ndugu yangu.
Salama sana.
Mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo. Halo Bwana Mike. Mike unanipata? Halo Bwana Mike.
Yes.
Unanipata?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, Bwana Mike amepima pima, amepima pima, akakata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Jepkorir.
Yes.
Hiyo ni sauti yake.
Ni yeye.
Ni yeye. Amepima pima kidogo akakata simu. Sasa sijui ni kwa nini.
Jaribu bado mpigie ama labda anasikia Radio Jambo.
Haya, wacha nijaribu tena eh.
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo nijaribu tena. Na sijui
Please enter your complete PIN number.
kwa nini Bwana Mike amenikatia simu jamani. Si ni kuongea tu. Eh? Ungenipatia nafasi tuongee kidogo tu dakika moja mbili ili huyu mke wako pia aweze kuridhika. Labda una sababu ni kwa nini umemtenga, utueleze ili aweze kuelewa Bwana Mike. Kwa hivyo Bwana Mike, tafadhali shika simu ikiwa unanisikiza. Mike,
Yes.
mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na nimepokea ujumbe hapa kutoka kwa mke wako
Aha. Aha.
ambaye alikuwa anauliza kama mnaweza sikizana muelewane, kwa sababu anahisi ni kama umemtenga sana ndugu yangu Bwana Mike.
Aha.
Hatujui, aelewi ni kwa nini jamani.
Ako wapi?
Ako hapa kwa line, unataka kuongea naye? Jepkorir, ongea na Mike.
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ah. Amesikia tu sauti yako akakata tena.
Si unaona sasa Gidi, madharau mingi sana kwa huyo mwanaume.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata kwa. Na ameniuliza yuko wapi, nikamwambia uko hapa na nikakupatia nafasi na akakata.
Jaribu ya mwisho, ikishindikana umwache tu sasa.
Nijaribu ya mwisho eh?
Mimi hata mimi maisha imenishinda kweli Gidi.
Maisha yamekushinda.
Sasa yeye ni hivyo vile unaona anakata simu hivyo, huwa nampigia nikitaka nijaribu kumuuliza niambie kama huko hata na kitu ututumie ninunue sabuni ya watoto, anakata simu. Sasa mimi imenishinda kabisa.
Mara mwisho mlionana ilikuwa lini?
Miaka tulionana it's like karibu almost one month ago. Juu alikuja, alafu sasa vile alikuja akaondoka. Sasa hiyo ndio kuondoka kwake, ndio baadaye akaniambia niko Nairobi. Sasa nikaambia si mtu husema jamani penye unaenda, ndio tukae tukijua. Sasa akaanza sasa kusema wewe hata ukiambiwa kitu huwezi kubali. Nikaambia sasa huwezi kubali, siwezi kubali aje na ukiniambia naenda hivi Nairobi hivi na hivi nitaelewa. Sasa from that time hatuongei. Sasa nikijaribu kupiga simu ashiki simu, ama akisikia sauti yangu niambie iko hivi na hivi, anakata simu ama ana hang simu, ninaongea peke yangu kwa laini mpaka inakatika.
It's all sema ni 3 weeks inaenda saa hii mwezi inaelekea kuisha.
Mm.
Sasa naambia sasa utume basi usaidie hata watoto basi, juu mimi sina shida na wewe.
Mm.
Hataki hata kuwajibika kusaidia watoto. Alafu watoto sasa inabidi mama yangu akaniambia leta watoto mimi ning'ang'ane nao, wewe ukitutafutia.
Mm.
Sasa inafika kiwango tena watoto wanasumbua mama, na mama anasema nikipika chakula wakitaka awalisha wanaanza kulia. Mpaka mama ananiambia sikuje uchukua watoto upeleke kwao alafu utawarudisha, labda wanataka kwao.
Mm.
Mama anasema sina amani naye mimi. Watoto wanalia asubuhi, wanalia jioni. Mpaka ananiambia piga simu wasikie sauti yako ndio wakubali wakule.
Mm.
Sasa imeshindikana tu sana.
Nakuelewa Bi Chepkorir, naelewa kile ambacho unapitia. Hebu acha nijaribu mara ya mwisho eh.
Haya.
Haya, shikilia hapo kidogo tu nijaribu mara ya mwisho. Na Bwana Mike, naomba tafadhali usinikatie simu.
Please enter your complete PIN number.
Kwa sababu hili ni swala la kutaka kujua ukweli wa mambo, tuone vile tunaweza saidia. Aidha nyinyi wawili.
The person you have called is not available.
Okay. Haya.
We have notified them that you try.
Bwana Mike amezima simu. Kwa hivyo hatutaweza kuendelea. Wacha niambie Jepkorir. Jepkorir amezima simu sasa, kwa hivyo naona hatutaweza kuendelea na patanisho.
Yes.
Kwa hivyo kile ambacho ningependa na ama ningeomba ni usikize Radio Jambo na Jambo kupatia ushauri eh?
Yes. Sawa.
Lakini kile ambacho inaonekana ni kwamba aidha huyu jamaa bado ana hustle ama anakwepa majukumu.
Huyo anakwepa majukumu.
Si ati ana hustle.
Mm.
Kwa sababu unajua labda ana mapato anajaribu kutafuta.
Lakini sasa Gidi, hata kama mtu ana mapato, lakini hata mi wanang'ang'ana, lakini hata yeye anakula nini by the end of the day, mpaka yeye atakula na alale vizuri.
Kweli. Hapo ni kweli, hapo ni kweli. Kwa hivyo unasema hata kama ana mapato apambane kidogo, hata tume, hata kama ni 100 jamani.
Hata mtu akikutumia 100, hata kama ni 100 kwa siku, siwezi kataa.
Kwa sababu na watoto wawili pale ambao ni wake.
Mm.
Nakuelewa. Nakuelewa. Hata kama ana hustle ajaribu juu chini kidogo tu, kwa sababu mwanaume ni kupambana.
Si ndio hivyo sasa, huwa naambia hivyo, lakini sasa anaona kila kitu niachie mimi, na hata pia mi na hustle, sijapata kazi ile naweza sema ni kazi nzuri.
Wewe pia una hustle. Yeye amekwepa, hata pigi simu, amzungumuzi na mambo kama hayo.
Apigi simu, asemi chochote, amenyamaza. Akinyamaza ndio simu ndio tuongee, ni mimi labda nimepiga simu, na sasa nikipiga simu juu niko na uchungu, labda nianze tuende mpaka kiwango yenye labda nimuulize kitu yenye labda inamkwera, anaanza kukata simu. Sasa naambia ukinyamaza unamaanisha nini juu ya watoto?
Okay.
Mi just what I want ni usupport tu watoto, even hata hiyo kidogo nitashukuru mimi.
Naelewa. Haya, ikiwa nakusikiza sasa hivi, hebu mwambie maneno ya mwisho kwa sababu najua labda nasikiza. Hebu mwambie maneno ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Mimi nina Mike, wewe ni mume wangu, tumezaa na wewe watoto wawili, nakupenda sana. Kitu yenye ninaomba tu tuweze kusaidiana, hata kama ni kidogo nitashukuru, ndio watoto at least wapate yenye inatakikana, kuliko tunimpe mama yangu mzigo, watoto wanakuwa mzigo kwa mama yangu tena. Sasa hiyo sioni ikinifurahisha mimi binafsi. Ni vizuri watoto wetu sisi wenyewe tung'ang'ane, hata kama ni kidogo, watoto nao watashukuru, na tuongee kama wazazi, juu vile tulikutana isikuwe ni kikwazo kwa maisha ya watoto. Tuongee kama wazazi, kama kuna makosa tusuluhishe makosa kama watu wazima.
Okay. Asante sana Bi Jepkorir, na pole sana kwa hayo masaibu. Tutaendelea ikiwa labda kuna wakati mwingine ungependa tuzungumze naye tena, utume SMS. Ni sawa?
Sawa.
Asante sana.